Maeneo ya Karume, ambapo mkono wangu wa kulia hapa tu ndo nyuma kidogo ya makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF. Leo tukasema tuzungumze na wadau kuelekea kwenye mchezo huo, tusikie wanazungumzaje kwenye vijiwe vya kahawa, ambapo ligi na ushindani mkubwa. Mchezo wa leo kati ya Mzizima Derby kwa maana ya Simba pamoja na Azam FC, wenyewe wasemaji wanasema leo ni mchezo wa nyuki na nzi wakubwa. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali, msemaji wa timu ya Simba, lakini pamoja na Thabiti Zakaria, muite Zaka za kazi. Twende tukazungumza na wataalamu wenyewe wenye soka lao. Kama ambavyo nimekuambia, mchezo wa leo unaweza ukawa ni moja ya kuelekea kwenye hatima za kujua ni nani bingwa. Yanga ametoka kushinda kule kwa maana ya Kigoma, na sasa kama ambavyo unaweza kujua sasa mchezo wa leo tutakwenda kujua. Kama ambavyo nakueleza hapa, tuko kwenye kijiwe cha Karume na hiki kijiwe wao ni wadau mbalimbali ambao wamekuwa hapa wakikutana kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya mambo ya kisoka. Na sasa mimi kama kawaida nimeshafika hapa, tutakwenda kuzungumza nao. Kameramani wangu kama kawaida yeye ni Ansi ambaye anahakikisha anakuletea kile Saidi ambacho unaweza kukiona pamoja na wewe mtazamaji nyumbani. Na kama ambavyo nimekuambia, hiki ni kijiwe cha kahawa. Watu wakifika hapa, wao kazi yao wanagonga tu kahawa na maisha mengine yanaendelea.
Yanaendelea.
Jabili, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Huyu ni Jabil. Jabili yeye ndo mwenyekiti wa tawi hili la Karume, lakini ni mwenyekiti wa kudumu.
Ya.
Achana na mtu akishampa hiyo heshima ya kudumu. Kwa hiyo na mimi huwa napenda sana kumpa hiyo heshima yake. Jabil, ongoza jazi leo Simba unakwenda kukutana na Azam.
Naam.
Ni mchezo wa aina gani? Umejiandaaje unavyoiona timu na maana mpinzani wako Azam unayekwenda kukutana naye?
Asante sana. Mimi kama Jabiri Musa, shabiki wa Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini lazima niseme kitu kimoja kwamba leo kuna mechi muhimu sana kwetu sisi wana Simba wote, lakini pia ni mechi muhimu pia kwa Afrika kwa sababu leo wanaenda kukutana watu ambao wana sayansi ya mpira. Unajua Tanzania kuna timu kama mbili tu hivi, Simba na Azam. Umeelewa? Hakuna timu nyingi. Simba na Azam maana yake timu ndio zinatumia sayansi ya mpira. Azam ana uwanja wake mwenyewe, Simba Sports ana uwanja wake mwenyewe. Lakini kuna timu pendwa ambayo imeshuka thamani na imeshuka uwezo na imeshuka tathmini za kuweza kuwapa mataji. Mfano kama jana nimeangalia kabisa ili ujue Yanga imeshuka thamani. Kiongozi wa Yanga Engineer Hersi amekaa kama mfiwa kwenye kiti peke yake. Wakati tumezoea tukimwona amekaa na jopo lake la viongozi wenzake wengi, lakini jana kakaa peke yake. Ndio ujue Yanga haina thamani.
Lakini si wameshinda jana?
Wameshinda lakini hawajui kama wameshinda. Na ndio maana unaona hapa hamna jezi ya Yanga hata moja.
Haya, tuangazie
Jezi ya Yanga hata moja huwezi kuiona hapa. Hapa ni ubao ubwela na jezi za Simba zote.
simama Ansi.
Tumejipanga wana Karume.
Ngoja tuone, ngoja tuone.
Ya, angalia vilivyo. Ukiipata moja ujue labda sijui utaitoa wapi. Hamna jezi ya.
Hayupo bwana.
Hayupo hata mmoja.
Mwambie Ansi aende mkono wake wa kulia. Ansi aende na mkono wake wa kulia huo huo.
Ya. Hayupo.
Atauona yule pale bwana.
Ya.
Mwamba yupo. Mwamba vipi?
Ya.
Geuka unagonga, safi kabisa, anapata kifungua kinywa pale. So umeona bwana kagonga uzi wake.
Ya, umeona sasa kwa umati ambao tunao hapa unapata jezi ya Yanga moja ni aibu sana.
Bwana. Hapa anapatikana moja.
Yanga sasa hivi haina mvuto, Yanga sasa hivi haina biashara kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana hata mimi mwenyewe ningependa sana ale Azam MC kwenye uwanja wao. Turudi Simba wana biashara. Yanga endelee kukaa KMC. Nitawaomba viongozi wa Simba turudi katika uwanja wa Chamazi Complex. Ni uwanja bora, una nyasi nzuri, ni uwanja ambao hauna mizengwe. Kwa hiyo hawa waliokimbia kwa aibu zao, sasa sisi tunataka wana science tukakutane pale. Kwa hiyo hilo ni chagizo tu kuelekea mechi ambayo leo kama sikukuu yetu.
Haya Jabili, naona na mwingine Yanga ameongezeka pale. Wapo bwana. Haya Jabili.
Ya wapo. Huyo ni mhamiaji.
Haya.
Huyo sio Yanga, huyo ni mhamiaji.
Mwamiaji. Jabili, tuzungumzie twende moja kwa moja kwenye mchezo wa leo na wadabi.
Yani alikuwa ni Simba na kero zake kabisa.
Ni mchezo wa aina gani?
Sasa kusema kweli kwa leo itakuwa ni mechi ambayo kusema kweli kila mwana Simba anahitaji kuiona mechi hiyo ya leo. Mungu akimjalia kumpa uzima. Hususan mimi Jabiri na tawi langu la Karume Unstoppable. Nategemea kwenda uwanjani kwenda tukaujaza uwanja ili tuangalie ni jinsi gani tunaweza kutoa ushindani kushindana na timu bora ya Azam FC. Unajua Azam FC ni timu bora, Simba Sports ni timu bora. Zinakutana leo. Na ndio maana mimi kama Jabiri nimetoa 51% kwa Simba, 49% kwa Azam. Kupata matokeo mazuri kwa sababu gani? Simba itakuwa na washabiki wengi kuliko Azam. Hicho tu, lakini kwenye pichi sasa Azam ina wachezaji wazuri, ina wachezaji bora, ina utawala mzuri, ina kocha bora. Na Simba pia ina uongozi mzuri, ina kocha bora, bali tu ina washabiki wengi. Hicho tu ndio tumemzidi Azam. Lakini kwenye pichi itaongea. Kwa hiyo mimi kama Jabiri anayeangalia media hii Azam MC, Kama hujalipia kingamuzi chako kalipie leo, uje uangalie sikukuu. Na ndio maana wana Simba hapa Karume tumejazana hivi. Kama sio siku ya kazi, tuna jambo letu. Na kama ili uamini, sikiliza kinachofuata. Ubaya!
Ubwela!
Ubaya!
Ubwela!
Nguu Simba!
Nguvu moja!
Unaona baya Simba?
Nguvu moja!
Hao ndio wana Simba wa Karume ambao tunakamata kuliko timu zote za Tanzania. Na sasa hivi Kafu ametutoa katika ule ubora wetu washabiki ambao tuna tunzo ya Kafu bora. Kwa hiyo Azam tunaenda tukacheze mpira, tuwaonyeshe hawa Yanga mpira wa miguu ni science. Kama huna uwanja wa mazoezi uende Super League. Kama huna wachezaji wa vijana uende Super League. Ukiwa na wachezaji wazee kama Yanga, Super League haikuhusu brother. Ukiwa na
Huyo ndo Jabir kama unavyomjua. Asante sana Jabir, na nigeukie upande wangu wa kushoto. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Leo unachezwa mchezo wa Azam pamoja na Simba. Ni mchezo wa aina gani?
Kwanza ni mechi nzuri, ni mechi ambayo itatupa ushindani wa ligi yetu, lakini kama mimi shabiki Dar es Salaam Yanga Afrika nategemea timu mechi itakuwa nzuri, ingawa kuna muda Azam huwa wanatunyongonyesha, lazima tuongee ukweli. We Faisal, wewe Mungu anakuona, mbona ukicheza na Yanga unakaza? Tunaomba mechi ya leo icheze vizuri, kwa sababu hao wengine washazoea kung'oa viti. Hawa kitakachotokea leo, kama Faisal atamka kwenye ubora wake, Idi Nado, Jibri Sila na yule Saduni, mimi na imani Simba hana uwezo wa kuifunga Azam, isipokuwa tu labda wacheze kwenye kiwango cha hali ya juu, kwa sababu hapa kijiweni tunaamini ni mjomba na shangazi wanakutana, lakini kama Azam wataweka miguu yao kwenye pitch, wanacheza vizuri, na tuwaonye hawa makola ambao wamezoea wakifungwa tu wanasema refari, wakiona goli halijaingia wanang'oa viti. Wametoka KMC baada ya kuwangia wangia uwanja, kabidi watu wa Yanga tufanye ubabwela wao tuwapeleke taifa. Na jana kulikuwa na dua, mazongezonge yote leo hamna. Kwa hiyo nacho itakuwa ni mechi bora, ingawa nacho waonya hawa makolo wasituharibie uwanja wetu.
Kwa hiyo itakuwa mechi bora.
Wana tabia, wakifungwa kayoko, wakiona wakipata penati wanatung'olea viti. Watuachie miundombinu yetu ambayo sisi tunatoa kodi zetu tu kwa ajili ya uwanja uendelee kuwa vizuri, wanang'oa viti. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo ukiangalia wao wenyewe wana kauli mbiu yao kwamba wanajenga timu. Sasa timu inayojenga timu haiwezi kucheza na timu ambayo ishaimarika. Ndio maana wao wenyewe wanaamini leo inatakiwa wakaje uwanjani, na washasema kwamba tarehe 8 hawaendi, kwa sababu wakienda wanajua kipigo kiko pale pale. Kwa
Asante sana. Naam, wanasema kipigo kiko pale pale, kwa maana huu ni Yanga nakwambia tarehe 8 kipigo kwa Simba kiko pale pale. Haya bwana, wekundu wa Msimbazi.
Kwa jina anaitwa Hassan Udi Marijani aka Mzee wa B. Mimi ni afisa mhamasishaji wa Unstoppable. Tunapozungumzia Simba tunasema Simba ni nguvu moja, na tunapozungumzia dabi ya Mzizima Derby, hili jina alikuja tu kwa bahati mbaya. Kuna kitu kilichotokea mpaka ikaitwa Mzizima Derby. Kwa sababu gani tumesema tunakwenda kuona pira burudani, pira burudani, pira tamashati, pira makeki na machokolokolo. Tunapozungumza makeki na machokolokolo, vitu vyote hivi vinaenda kukuta sehemu moja, kwa sababu Azam wamejiandaa katika sehemu nyingi sana. Bila Azam Tanzania isingekuwa hapa. Bila Azam ligi yetu isingekuwa hapa. Bila Azam na hata hii attraction ya ligi tusingeipata hapa. Sasa tunasemaje? Mmiliki wa ndani ambaye amepeleka ligi on kimataifa anakwenda kukutana na timu Simba ambayo imeifanya ligi iwe hapa. Tunakwenda kuwaonyesha Watanzania this is derby. Tunakwenda kuonyesha Watanzania kwamba pira letu alijakuwa bahati mbaya. Wakati una Jean Charles Ahoua na huku una Faisal, tunakwenda kuonyekana kwamba hata wachezaji wa ndani wakiweza, wakiwezeshwa wanaweza. Tunasema hivi, kama hujalipia kingamuzi chako imekula kwako. Fanya unavyofanya, saa moja sio mbali, ili tuupate ubingwa wa tarehe 8. Hakuna njia nyingine yoyote, ni lazima Azam tumuue. Tunamfunga Azam kwa uwezo tuliokuwa nao, hatubahatishi, kwa sababu tumechukua vijana wenye morali, tumechukua vijana wenye matakwa, tumechukua vijana wenye kufanya kazi. Tumefanya kazi nje ya kimataifa. Constantino ameliona tulilolipata, Bravo amekiona tulichokipata. Hii ndiyo Simba ya ubaya. Hii.
Haya bwana, hiyo ndio Simba ya ubaya ubwela. Mwanangu, njoo hapa tuzungumze. Azam wengine wako wapi? Azam, njoo, njoo. Njoo kwanza wakati nimsikie huyu mwanangu. Wewe njoo hapa kwanza tuzungumze. Uniambie kuelekea
Poa, kwa jina naitwa Hassan Bashir Salum. Nachokisema leo kwamba Azam tunaenda kujichukulia ushindi kwa sababu jinsi ya uwezo wetu wa Azam FC. Kama pale kuna Faisal mechi leo anaiamua. Kuna Edinado anatokea pembeni sasa hivi anaunganishiwa, anapeleka kati mali kambani. Kwamba sasa hivi Azam tupo vizuri, ila anachokiomba kitu kimoja kwa marefali. Marefali wa makini katika maamuzi, wasiangalie ukubwa wa timu kwamba labda hii ni timu Simba, labda amefanya kosa, labda mwamuzi amefanya kosa, anataka kubalance makosa yake kutokana labda na ukubwa wa timu, hiyo inakuwa sio vizuri. Tukiangalia hata ile mechi ya juzi iliyopita ya Simba, wamempa kadi mchezaji wa nani wa Namungo FC, lakini kuja kuchambua ile kadi sio sahihi. Ile kadi
Haya basi tuangazie mchezo wa leo, tuache ambaye yamepita. Yote kwa yote, nini unawaadvise wachezaji wako wa Azam?
nachoambia watulie, wawe comfortable, yani kwamba wanacheza kwamba ile pale ni finali, yani wacheze kama ni finali, sio wanaenda kucheza tu ovyo ovyo. Yani wanachotakiwa wanani wawe care, wa take care, waka confuse na game. Yeah.
Asante sana bwana. Kama ambavyo umemsikia, au ni wana Azam FC wao wakiendelea na mchezo wa leo. Mtazamaji wa Viwanjani, kama ndio kwanza unaucheza, na nikwambie kwamba huenda mchezo wa leo ikawa ni hatima ya kwanza kutuonyesha nani huenda akawa bingwa, maana ukiangalia mchezo ulivyokaa, mtu atakayedondosha alama. Haya bwana, Yanga Afrika umetisha jana, umepiga 4 kule.
Nimetisha sana. Tano bana. Nne, moja umechukua. Moja umechukua.
Moja nimechukua, kumbe ulikuwa wewe. Safi sana, nitaka kujua hilo. Maana mwingine anaweza kama amevaa jezi lakini hajui hata kinachoendelea. Bwana leo hongereni kwanza kwa jana.
Asante sana.
Tunaiangalia mechi ya leo ya Mzizima Derby. Najua na ninyi sio mchezo wenu, lakini mmeuangalia kwa jicho lingine, kwa maana huenda ukatoa hatima. Ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu na nadhani kwa namna ambavyo nimechungulia chungulia nimeona kwamba ndio mechi ya kwanza ambayo huyu nguvu mbili anakwenda kupoteza mchezo. Yaani ndio game ya kwanza anaenda kupoteza. Ukiacha hiyo ya tarehe 8 ambayo sisi tutampasua kama kawaida, lakini mechi hii anaenda kupoteza kwa sababu ukiangalia namna Yes, anaenda kupoteza hii mechi kwa sababu gani?
Kwa maana ya Simba.
Zile kelele ambazo zimepigwa juzi za muamuzi, naamini muamuzi wa leo atachezesha kwa haki. Sasa hii timu ukichezesha kwa haki inakuwa inakosa ile yani ustamilivu. Kwa hiyo naamini leo wanakwenda kufungwa na hizi kelele zimeenda sana Azam. Yaani kwenye uongozi wa Azam wote kila mtu amekasirishwa kwa sababu kuna maneno fulani ameyazungumza ambayo sio ya kimpira, yamewakera na yamewakwaza. Kwa hiyo leo tutaona mpira.
Kwa hiyo wataenda na hasira ya kujibu uwanjani.
Yeo wataenda na sio hasira, sio hasira tu. Ukiangalia kikosi cha Azam namna kilivyo, uwezo wake mchezaji mmoja mmoja na hao wengine, unaona kabisa kwamba Azam wako juu. Kwa hiyo ukienda kucheza mpira kabisa, unaona ndio mechi ya kwanza ambayo hawa nguvu mbili wanakwenda kupoteza.
Nakushukuru sana. Ngoja niongee na mwekundu wa Msimbazi. Mwanangu sogea hapa niweze kuongea na wewe. Umemsikia mtani wako anapokuambia. Wanasema adui yako muombe njaa, kwa sababu huu mchezo lazima kuombe njaa ili na yeye aweze kuangalia karata zake ama fungu lake la mwisho wakati anaifunga ligi. Mchezo wa aina gani dabi? Unakwenda kukutana watu wanaojua.
Nashukuru kabisa ndugu mtangazaji. Kwanza naitwa Rashidi Amili aka mzee wa kuvunja mifupa.
Ndio. Sawa.
Anaenda kusema kwamba mtani yeye tayari shughuli hana.
Sawa.
Ni mtu ambaye ameshajamba vitani tayari. Yeye hana tayari sehemu yoyote ya kwenda.
Sawa.
Yaani kashapoteza soko la kimpira Tanzania.
Tuangalie mchezo wa leo.
Ila tukiangalia mchezo wa leo, Azam ni timu nzuri. Azam inajituma, unaiona kabisa kwenye pichi Azam wana kitu. Azam kinachowashinda ni ufundi. Wanazidiwa mbinu nyingi za kiufundi na baadhi ya hizi timu kubwa ambao ni Simba na Yanga. Ndio maana unaona Azam kama Simba hamfungi Azam, kwa sisi tunasema kwamba tumekosa nguzo muhimu, kwa sababu Azam ukiangalia Fadlu na yule mwalimu wa Azam ni vitu viwili tofauti. Mwangalie mwalimu wa Simba alikopitia katika hizi Afrika, kapitia timu zote, vilabu vyote vikubwa ambavyo kavifundisha kama kocha msaidizi. Leo kaja ndani ya Simba, timu ambayo ina kiu ya ubingwa, timu ambayo ina hamasa kubwa ndani ya nchi hii, ambayo tunaenda kuangalia kama humfungi Azam utamfunga lini Azam? Afu ukienda kuangalia tunahitaji ubingwa, miaka mitatu tumekaa benchi hatuna ubingwa. Leo hii toka hapo tunashindana naye. Msimu wa mwaka jana tumeshindana kwa magoli. Yes, kwenye point tumekuwa sawa, ila kwenye magoli katuzidi goli moja. Kashika nafasi ya pili. Awamu hii tunataka tumpige nje ndani ili aweze kujifunza vizuri. Anakosea wapi?
Anasema anawauliza Thabiti Zakaria Ezaka, najua utakuwa umeyasikia maneno na kuuliza, wao wanajiuliza mnafeli wapi? Haya bwana, mambo vipi mwanangu?
Bwana fresh.
Uko poa? Wewe timu gani?
Mimi timu yangu ni Simba.
Na wewe ni Simba?
Yes.
Niambie leo Simba yako inacheza.
Bwana Simba kwa mechi ya leo mimi nahisi mechi itakuwa ni mzuri sana. Nikiangalia usajili ambao tuliofanya kuanzia mechi ya kwanza mpaka sasa hivi mechi ya 19 hii tunaenda mechi ya 20. Kwa hiyo mechi itakuwa ni mzuri kutokana na competition ya wachezaji wangu. Uongezeko wa Elia Mpanzu, mechi ya leo itakuwa ni mzuri sana. Kwa sababu namba 7 atakuwa Kibu Dennis, hapa 11 atakuwa Elia Mpanzu, alafu namba 10 atakuwa yule Chinjazi ya Ua. Namba 9 pale atakuwa Enel Messi Ateba. Kwa hiyo mechi itakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo mimi naipa Simba 80% ya kushinda kutokana na wale watu wanne pale. Na nikiangalia Fabrice Ngoma, sawa, msimu huu amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo uwepo wa Kagoma chini kumemfanya Fabrice Ngoma apige pasi zile ambazo alizokuwa anapiga akiwa AS Vita. Kwa hiyo mechi ya leo asilimia kubwa nampa Simba kushinda. Azam ana mechi mzuri, ana timu mzuri, ila inanipa wasiwasi kwa sababu ana mechi karibia mbili Azam amefanya vibaya. Najua leo atajituma, ila kwa ule unne wa Simba mechi ya leo itakuwa ni bora sana. Kwa hiyo sio chini ya goli 3. Sawa? Yaani leo Ateba sana mechi mbili hajafunga. Leo atafunga kwenda kushaisha makosa yake. Kwa hiyo kiujumla mechi ya leo itakuwa ni mechi mzuri sana. Kwa hiyo wana Simba wote sawa, pale tiketi pale kwenye tawi letu la Karume Unstoppable bado zipo zinauzwa. Pia tutakuwa tuna hamasa pale ya Kigoma kuanzia saa 7. Kwa hiyo wana Simba wote ambao tiketi hamna mnakaribishwa pale. Sawa, na kuna gari pale lipo.
Ili muweze kwenda uwanjani. Na kwenda uwanjani.
Yes, ambayo itakuwa shilingi 3000 kwenda na kurudi.
Haya bwana, anasema ambaye kama hujakata tiketi huu ndio wakati wako, ili basi muda unapofika wa kwenda kwenye mchezo nawe uwe tayari.
Tuko na Meja hapa ukae kujua.
Mko mhamiaji wa Yanga.
Mhamiaji wa Yanga alisema anafuata starehe. Sasa Yanga sasa hivi anampa chuki, sio atarudi tena huku.
Anarudi wapi?
Sijajua, tuko naye Meja. Alikuwa Simba akasema amehamia.
Mwanangu njoo hapa. Njoo hapa kwanza.
Hebu njoo kwanza, nataka niishi naye.
Njoo kwanza ukae hapa nisikie. Kuna jambo hapa moja nataka niulize.
Ya, mimi nataka niishi naye.
Leo kama ambavyo tumezungumza ni mchezo wa Mzizima Derby kati ya Simba akicheza na timu ya Azam FC, na mchezo umehamishiwa kule dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili. Mimi nataka niulize hapa kitu. Nyie si ndio watu wa soka bwana?
Ya, ndio wenyewe.
Si ndio nyie?
Naam.
Kuna tetesi kwamba Chama anaondoka. Ni kweli?
Mimi bado test sijazipata, na ikitokea hivyo kwetu sisi itakuwa ni pigo kubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonyesha namna ambavyo pamoja na umri umekwenda, lakini performance yake inazidi kuimarika siku hadi siku.
Ya nakili. Wakimwachia mko tayari kumchukua?
Kwanza Chama aondoke Yanga. Yanga Chama anadai Yanga. Engineer Hersi sasa hivi hana hela za kwenda kumlipa Chama.
Ujibu swali.
Ya.
Wakimwachia Yanga, mko tayari kumchukua?
Tunampeleka Zambia.
Mnamhitaji?
Tunampa sisi Simba tunampa nauli ya kwenda Zambia akalime. Sio aje kucheza.
Haya bwana, nilitaka kujua ndo udambwi ambao unakuwa hapa kwenye vijiwe vya mipira, na hapa tulipo ni Karume na tunaelekea kwenye swala zima la Mzizima Derby. Mwanangu, ulitaka kuniambia jambo, si ndio?
Ndio.
Una jambo?
Ya, mchezo wa leo utakuwa mzuri sana kwa sababu nimejaribu kuangalia Tausi anavyocheza katika mechi zake zilizopita, lakini tunaangalia matokeo ya kupata mazuri. Simba hii sasa hivi watu watalalamika sana kwa sababu Simba hii utakosaje kupata penati? Kwa una Elia Mpanzu, una Kibu Dennis. Wenyewe tu bila Kayoko mechi yao iliyopita ilikuwa tunasema kingine kwa sababu tunaona wanavyocheza Simba. Lazima utasababisha makosa mwenyewe na mwisho wa siku utaadhibiwa kwa sababu watu wanakuja, watoto wanaotaka mpira kwa sababu umri wao ni mdogo, ni wakati wao. Huwezi kumpea na timu ya wazee. Hii ni watoto wanahitaji mpira muda wote, na ndio maana unaona kelele zinakuwa nyingi, lakini Simba hii ni ya moto. Safari hii ubaya ubwela.
Natamani kujua hivi kama Azam akiwatandika nyie Simba hapa kwenye kijiwe itakuwaje? Maana mko wengi.
Tuna enjoy. Yaani ukifungwa na Yanga ndio haramu tu, sio na Azam. Kwa sababu unafungwa na timu ya mpira ambayo ina science ya mpira, ina uwanja wa mazoezi, ina jimu, inagundua ukiingia na mabomba kule kwenye vyumba, inakugundua. Sasa timu utasemaje ikikufunga usikie raha? Mimi nikifungwa na Azam nasikia raha. Lakini nikifungwa na Yanga natamani nijinyonge. Sababu Yanga sio timu ya mpira. Nafungwa na timu ambayo sio timu ya mpira, ina miaka 100 haina uwanja wa mazoezi. Hiyo timu inifunga hivi hivi. Na ndio maana unaanza hata Meja huyu anakonda hapo. Lakini nina swali nikuulize mtangazaji kwa sababu ametuuliza sana. Simba ni ya Mo kwa asilimia 49.
Azamu ni ya Balesa kwa 100%. TP Mazembe ni ya Katumbi kwa 75%. Yanga ni ya nani?
Ya wananchi washakwambia.
Ambao anakula mlo mmoja kwa siku, ambao ana njaa. Ndio maana siku matatizo tunaenda kwa mama. Ate hatari sana.
Huyo ni Jabiri. Nirudishe kwenu studio Said muweze kuendelea na matangazo yetu, na hakika hii ni Mzizima Derby, na nikukumbushe kwamba wakati mimi natoka hapa Karume naendelea na maandalizi ya Mzizima Derby. Nikwambie wakati tukiendelea, timu hizi ziko kambini na zimetulia, na Azam TV kwa ubora tulionao na haki tulionayo tutakuletea kila kitu. Majira ya saa 10 pale, majira ya saa 9 kamili kwenda saa 10 tutakuwa na kipindi cha Shabiki Social, na humo utaweza kuletea mambo mengi ambayo ni kwenye mitandao. Tuma sasa hivi kwenye mitandao ili uweze tuweze baadaye kupata hayo, lakini tutakwenda kwenye kambi za Simba pamoja na Azam kuweza kuangalia wachezaji, sura tu zenyewe zikoje, kambi ikoje, morali. Unajua anasema mtazamo tukiona wale wachezaji wanapotoka wanaingia kwenye gari itatupa tu picha kwamba mchezo huu ni wa aina gani, wachezaji hao wameupania mchezo huu kiasi gani. Basi Saidi uweze kuendelea na matangazo haya, na hapo baadaye usahau katika dimba la Benjamin Mkapa tutakuletea mchezo huu mubashara, na hivi tunapozungumza hivi sasa crew nzima imeshafika pale ikisubiria mtarange huo wa majira ya saa 1. Beautiful Kanyigo Rosemary Timzo Karugira, ndivyo ninavyohitimisha na wanangu wa wapi?
Ya, Wakarume Center Kofi. Aya.
Haya bwana, kwa heri na muendelee na utazamaji mwingine. Waonyeshe mashabiki wote walioko hapa. Huyo alikuwa ni Yas kameramani wangu kama ambavyo unaweza kumuona, ili nanyi muweze kuendelea.